Gani mtazamaji na msikilizaji wetu pendwa kabisa wa SUKI Podcast, nikukaribishe katika kipindi chako ukipendacho. Jina langu ni Iddi Mtumweni, na kama ilivyo kawaida ya kipindi chetu tunawaalika na kuwasogeza watu mbalimbali hususan vijana katika harakati za kutafuta maisha. Changamoto na mafanikio ambayo wanakutana nayo ndio hasa lengo la kipindi hiki, kwani kutokana na hadithi zao hatuna shaka tunapata kujifunza kutokana na yale wanayotusimulia. Na leo tumekusogezea mgeni ambaye basi hatuna shaka utapata kujifunza mawili matatu kutoka katika yale ambayo ametuandalia. Tafadhali endelea kuangalia vipindi vyetu na usikose kuwatumia kiunganishi cha mazungumzo haya ndugu na marafiki zako na wao wapate kujifunza zaidi. Mimi nisichukue muda sana, nimkaribishe mgeni wetu ambaye atajitambulisha yeye ni nani na yuko wapi na anafanya nini. Na mgeni wetu, karibu sana.
Nashukuru sana Bwana Idi. Kwa majina ninaitwa Violet Hobokela Mwandenga. Mimi ni mkazi wa Washington hapa Seattle, Bellevue, na nimetoka Tanzania. Nilikuwa mtumishi wa serikali, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa kwa miaka 13. Niko hapa Marekani sasa ni mwaka wa 4. Mimi ni mtu ambaye napenda sana maendeleo na ninajua ndani yangu kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikawa faida kwa watu, na ninafanya vitu mbalimbali hapa. Kikubwa mojawapo ambacho nafanya mimi ni life coach. Ukikaa na mimi saa moja utaelewa matatizo yako kwamba unaweza ukavuka hapa. Mimi ninashughulika na life coach ya kumsaidia mtu kuwa na akili chanya, kwa sababu jinsi tulivyozaliwa ni rahisi sana kuwaza vitu ambavyo ni hasi, ukaangalia maisha hasi, kila kitu hasi. Kila ukiangalia vitu ambavyo ni hasi, na ndio maana unapata msongo wa mawazo, unakuwa na vidonda vya tumbo. Best wangu nikwambie, yale niliyopitia mimi yalikuwa yananilazimisha mimi niwe na msongo hasi au vitu gani vya kuniangusha, lakini nikajua mimi ni mtu wa namna gani na ndani yangu Mwenyezi Mungu ameweka nini, na ndio maana nikapata ujasiri wa kuanzisha kampuni inaitwa Unique Journey Life Coach ambayo inahusika na positive mindset coaching na mentorship, yani hayo yote ya kusaidia coaching juu ya dhana ya akili, kwa sababu wengi tunafikiri kuumwa labda ni hii tu kwenda kupima blood pressure huko na kisukari au vimeendaje. Akili vipi? Kwa sababu mambo yote ni kwamba mtazamo wako, akili yako imekaaje, unapelekaje akili yako. Unapotarajia matatizo na ndio yanakuja, lakini unapotarajia mafanikio, hata matatizo yakija ni rahisi wewe namna ya kuyakwepa au kupambana nayo mpaka ushinde.
Huyo ni dada Violet. Well, mtazamaji na msikilizaji, kaa tayari kugundua matatizo yako ambayo yanakusibu katika maisha, kwa sababu huyu ni life coach, na kama ulivyomsikia hapo alivyotugusia kidogo kwamba well, ukikaa na yeye lisali moja basi utagundua vitu vingi. Naam, dada Violet, kabla hatujaingia kwenye safari yako ya life coach, mimi nina swali kidogo. Kwa nini uliamua kuacha kazi katika taasisi ya utumishi wa umma nchini Tanzania kama ulivyoitaja TAKUKURU, na kuhamisha maisha yako na makazi yako nchini Marekani? Kama ulivyotuambia upo Washington State, katika jimbo la Washington nchini Marekani. Na watazamaji na wasikilizaji bila shaka watakuwa wana hamu kidogo ya kutaka kujua ilikuwa kuwaje.
Kwamba kwa nini niliamua kuacha linaweza likawa personal zaidi. Ni kweli wengi waliuliza, yani unaachaje TAKUKURU wewe, yani wewe vipi? Zimo kweli, zimo za kutosha, lakini niliamua kubadilisha maisha yangu na niliona ili niweze, unajua kila mtu ana malengo ya maisha. Niliona kabisa kwa mimi kufikia ile malengo yangu kabla sijafa duniani, pale nilipokuwa nisingeweza kutoboa. Kwa hiyo nilivyopata tu namna ya kutoka, na changamoto zilikuwepo. Nakumbuka mwaka fulani bwana, nilitembelea hapa Marekani kwa muda kama wiki 2 hivi, na tulikuwa na kesi mahakamani pale Mwanza, mimi nikiwa shahidi namba 1. Lakini kuondoka tu pale nchini kuja Marekani kutembelea mwaka 2018, Kurudi ile nikakuta kesi imefutwa, watu walishafuatilia wakajua, oh, Violet hayupo nchini. Na wanajuaje kufuatilia kwamba maisha yangu mimi, kwamba kwa hiyo ni kind of scary, yani kwamba mtu unafuatilia kwamba huyu nyendo zake zikoje. Na ikatokea mwanasheria wangu alikuwa hata ajui, lakini mimi nilitoka kabisa vizuri kabisa likizo yangu nikaenda kutembelea Marekani. Lakini hiyo ni kitu kimojawapo ambacho kwa kweli mimi kama mimi kilinishtua. Na hiyo kesi yenyewe ilikuwa na wanasheria binafsi karibia watatu, hiyo wanapambana na mimi na hawawezi kunishinda vile nilikuwa najua nini nafanya. Kwa hiyo changamoto mbalimbali ambazo kabisa unaona hapa kwa kweli siwezi kufikia malengo yangu ambayo najua mimi nilizaliwa kwa ajili ya kufanya jambo fulani. So, alafu sasa kumbuka mimi siwezi kubadilisha system, siwezi. Lakini naweza kujibadilisha mwenyewe, na ndio maana nikasema mimi ngoja niende fuate sauti ile inayoniambia ndani yangu.
Ni hadithi ambayo ina mafunzo ndani yake. Ulikuwa upo katika sehemu ya kazi lakini ukagundua kwamba well, siwezi kutimiza malengo yangu hapa. Na ikiwa siwezi kubadilisha mfumo ambao anafanya nao kazi hapa, basi nibadilike mimi. Na nafikiri na namna bora ambayo ulitumia kubadilika ni kuamua kuacha kazi na kuendelea na pirika mengine. Bila shaka tunaweza mtazamaji unaweza ukarelate kutokana na simulizi hizi pia. Niandikie katika sehemu ya maoni. Je, unaweza kubadilisha mfumo wa sehemu ambayo unafanya kazi ama unaweza wewe ndio kubadilika? Naam, tuingie katika safari yako ya kuanzisha kampuni ya Life Coach kama ulivyotugusia hapo awali katika utambulisho wako. Tungependa kujua kwa nini Life Coach?
Ya, unajua kama niseme tu kwa ufupi kwamba unapofuatilia mambo yako kwamba nataka kufanya jambo fulani, daima kunakuwa na vikwazo vinainuka. Mimi nilijua kuja kwangu Marekani na mume wangu kuja na watoto wetu watatu, tutafungua ukurasa mwingine. Unaona? Maana huko si tuko kwa wazungu bwana, yani kwamba mambo yatakuwa pembeni, kama mtu alikuwa na tabia zake atakuwa ameacha. We, kumbe ni swala la mindset. Mtu ukiwa na fixed mindset, yani yule akili ambayo haikubali mabadiliko. Kwa hiyo mimi ni kama mimi mwanamke kama mwanamke siwezi kumlazimisha mwanamume kwamba wewe akili yako ipelekeje, lakini aliipeleka ndivyo sivyo, yeye aliona ndivyo ilivyo. Kwa hiyo alibeba watoto kwa pua akarudi nao nyumbani Tanzania, akawaweka kwenye shule walizokuwepo zamani. Kwa hiyo mimi nimechukua miaka 2.5 kupambana mahakamani mpaka kupata ile full custody na kuanza kupambana mambo ya uhamiaji mpaka watoto walikuja. Ilikuwa miaka 2 na miezi 4 watoto wamekuja. Sasa na mimi nikasema wow. Unajua nini? Nilichukua likizo ya miezi 6, alafu ninaishi Bellevue huko kwa gharama kama nini. Lakini nilipata muda wa kutulia na nikaona katika nafsi yangu natakiwa niweze kuwatia moyo watu sana tu, na ndipo nikafanya mafunzo ya life coach na nikaanzisha kampuni. Sasa issue ikawa jina niliite nini? Nikaamua kuita Unique Journey Life Coach. Kwa nini? Kwa sababu kila historia ya mwanadamu na wanadamu wenyewe wote tuko kipekee, kwa sababu unique maana yake kipekee. Kwa hiyo hata jaribu, hata mtihani ambao mimi nilipitia ulikuwa kipekee, hata namna ilivyotokea kwamba wewe unaanzaje, pambanaje, watoto unarudisha wakati uraia hujakamilika, lakini niliweza kufanya vyote hivyo. Ni swala la mtazamo wa akili na jinsi ambavyo unajua wewe ni nani na kitu gani kiko ndani yako, na ndivyo ambavyo mimi niliamua sasa kuweza kuwatia watu hamasa kwamba waweze kuishi na kufuata ndoto zao ambazo wamejiwekea. Haijalishi wamepitia mambo gani. Kwa hiyo haijalishi unapitia nini, unaweza ukafanya mambo makubwa. Kwa sababu anasema matatizo, muda mwingine matatizo ni mtaji. Unaweza ukapitia kitu hicho hicho ndio kawa mtaji wako. Sasa mimi kama hivi nilipitia majaribu, yule jamaa alijua huyu amekwisha, lakini kumbe anasema ni kama unampiga chura, unamuongezea tu safari iende vizuri. Kama umezaliwa unajijua ni nani, majaribu unakuwa ni mtaji wako. Ni kile ndo hicho ambacho kimetokea kwangu. Kwa kweli wengi wameguswa na story yangu, hata tukifanya coaching wanaona kabisa hata mambo yao wanaweza kaenda vizuri na naenda vizuri. Yeah.
Muda mwingine matatizo yako ndiyo mtaji wako. Sawa, hii imekaa sawa. Umefika Marekani na pamoja na yaliyokukuta na ukaanzisha kampuni yako ya Unique Life Journey, Unique Life Coaching Journey. Tuzungumze kidogo kwa jamii ya Tanzania ambayo inaishi Marekani ama inaishi Ulaya ama nchi nyingine za ughaibuni. Matatizo na changamoto ambazo zinaikuta diaspora ama zinawakuta wana wa Tanzania ambao wanaishi nchi za nje, muda mwingine hayazungumzwi, muda mwingine hata Watanzania ambao wanaishi nyumbani hawaelewi kitu gani kinaendelea nchini Marekani ama Ulaya kwa matatizo ya mtu mmoja mmoja ama matatizo ya jamii. Unahisi kwa mtazamo wako wewe ni matatizo gani ambayo Watanzania wanayakumba wakiwepo nchi za nje, na pengine hata angalau tu kuyagusia tu na si lazima kuyaletea ufumbuzi kwa mtazamo wako wewe?
Ya kwa kwanza, kwa wale Watanzania wenzangu ambao wako Tanzania bado wanaweza kafikiri kwamba ukishaenda Ulaya, Marekani, yani maisha ni mteremko. Hakuna kitu cha namna hiyo. Na ndio maana tuma dola tu. Huku maisha ni kupambana kweli kweli. Yaani huku afu sheria huku ni sheria sheria kweli. Sio kama kule kwetu unaweza sheria zikawepo lakini hazikazwi. Kwa hiyo sasa nikiongelea habari ya wanadiaspora ambao wako hapa, wanasema umoja ni nguvu. Mimi nasema hiyo kuanzia ndani ya moyo. Nimekuwa na marafiki wangu wa nchi zingine, naweza kuona, ninajifunza mengi. Unaona, wale wenzetu kwa nchi sitaki kuzitaja, lakini unakuta umoja wao ni kwamba wanawezeshana. Unaona, na hata mtu akianzisha kitu sio kumshusha mtu chini, ni kwamba fulani ameanzisha duka, hebu wote tuelekee kule. Unaona, kujengana, unaona, kujengana na kutiana moyo. Mimi kwa kweli niseme kutoka kwenye moyo wangu, nilikuwa kwenye nani ya Watanzania, muda mwingine una posti kitu uko na event, hakuna mtu ana comment, hakuna mtu anaongea chochote, mpaka unasema ni nini? Naomba Watanzania, Mungu atusaidie, Mwenyezi Mungu atusaidie kubadilika, kuwa na roho ya kujali, tuondoe roho ya yani, sijui nisemeje, nikifanya hivyo watu wanaweza kaelewa, lakini sio vizuri, ila kuna roho ya korosho fulani ambayo tunaweza tukaamua, kwa sababu maisha ni kuamua tu. Failure to plan, you are planning to fail. Kama kweli tumeamua kubadilika, Watanzania wana diaspora, na sio wote, wapo ambao kwa kweli wana mshikamano, lakini kama wana diaspora kabisa, tusaidiane kufikia malengo. Malengo binafsi, yes, lakini na shida ya kwako iwe yangu. Mimi nimefurahi sana juzi ambapo tulionyesha ushirikiano mzuri sana, ambapo mtu alipata shida amefariki, tukachanga. Sasa ule mfano ule uendelee katika mambo yote, eh? Hata umoja wetu wa Tanzania, hata kama ni hapa Seattle au sijui huko jimbo gani, kuna ule umoja, unaona. Na sisi mimi najipongeza kuwa Mtanzania kwa sababu hatuna ukabila. Hatuna ukabila. Lakini nini kinatukwamisha? Ni nini ambacho kinatukwamisha kwamba kaka Amini ameanzisha, let's say labda Idi ameanzisha biashara, akaajiri Watanzania na Watanzania tufanye kazi. Unaona, tusiwe na maneno tu, tufanye kazi na kujiweka, yani kuwa na mipangilio kwamba okay, hata kama tuko hapa Afrika diaspora, tunafanya kitu gani kule nyumbani kama wana diaspora, kuondoa tofauti zetu. Umeona, najua hakuna Uzanzibari, hakuna Utanganyika, wote wa Tanzania. Kwa hiyo yani mimi ninachojua umoja ni nguvu, ndio kama ule usemi united we stand, divided we fall. Sio katika tu, ni mambo yote. Umeona? Hata kama Watanzania, si unaona kama yule kaka maskini alifariki, hakuna anayejua na nini na nini, wapo wachache. Tutafutane, tusaidiane, unaona? Kama mimi nimejitoa, mimi nimeamua kabisa life coach kwa ajili ya wahamiaji wanaokuja. Wewe ukipata visa, kuna mtu amepata visa, tafuta Madam Violet. Tuwekane vizuri kwamba huku hatujaja kucheza. Nakumbuka tuna watoto, tunawaleaje? Au ndo watabeba legacy yetu. Kwa hiyo mimi ninachoona, Umoja, tusaidiane kwenye umoja. Kama hujamuona mtu siku nyingi au kuna mambo mengi ambayo tunaweza kufanya, lakini Watanzania tuamke.
Ni kitu muhimu sana umekizungumzia, kama jamii kuwa pamoja na kuwa na umoja, na ni lazima tuende kwa pamoja katika safari yetu. Kama ulivyosema, hatukuja kucheza, na bila shaka katika kila jimbo hapa Marekani basi kutakuwa kuna jamii ya Watanzania ambayo wanaishi, na ni vizuri kutengeneza jumuiya na kuwa na jumuiya za pamoja ambazo nyingine tayari zipo. Kama Watanzania ni jukumu letu kujiunga na jumuiya hizo kuhakikisha kwamba je, tunafanya nini, tuna malengo gani na tunakwenda wapi kwa pamoja, na mchango wetu kama Watanzania ambao wanaishi Marekani, tunafanyaje kusaidia nyumbani nchini Tanzania. Mtazamaji na msikilizaji unayetusikiliza na kutuangalia, kumbuka hii ni SUKI Podcast. Jina langu ni Iddi Mtumweni. Niko na mgeni wetu leo, Madam Violet. Huyu ni Mtanzania ambaye anaishi nchini Marekani na ni life coach, na kama ulivyomsikia hapo, anasaidia wahamiaji ambao ndio kwanza wameingia Marekani kutoka nchi mbalimbali ulimwenguni katika kuhakikisha kwamba vipi wanaweza kupambana na maisha na vipi wanaweza kuanza safari yao mpya nchini Marekani. Tukiwa tunagusia kidogo safari yake ya maisha kutoka Tanzania hadi kuamua kuhamia nchini Marekani, kwa nini alianzisha kampuni yake ya Life Coach, na vipi kama diaspora tunashirikiana na kusonga mbele kwa pamoja. Tafadhali, kama wewe ni Mtanzania uko nyumbani Tanzania, niandikie maoni yako, unalionaje hilo? Na kama wewe pia ni Mtanzania ambaye uko nchini Marekani ama uko katika nchi mbalimbali za Ulaya na Asia, niandikie maoni yako. Kama wana diaspora, tunafanyaje kusonga mbele kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunaenda kwa pamoja, na kama maendeleo na kama faida za kuwepo nje ya nchi ya Tanzania tunazirejesha nyumbani Tanzania. Naam, Madam Violet, tuingie kidogo katika swala ambalo liko moto moto na linazungumzwa sana nchini Tanzania na hata pengine zaidi hapa Marekani na Ulaya. Mawazo ama suala la hadhi maalum ambalo tayari limetengenezewa mswada wake nchini Tanzania, na kuanza pia kujadiliwa katika bunge la kutunga sheria nchini Tanzania. Kumekuwa kuna mitazamo tofauti juu ya hili swala kwa jamii mbalimbali za wana diaspora kutokana na mswada ambao unapendekezwa, na kila mmoja ametoa maoni na mawazo yake. Kwa upande wako wewe, hili swala, haya mawazo na huu mswada wa kuwa wana diaspora kutengenezewa hadhi maalum nchini Tanzania, unalionaje?
Ya, mi naona ni kitu kizuri na sitaki kuwa saidi moja au nyingine. Mi nachorudi pale pale kaka Idi, swala lolote ambalo linatuletea umoja, basi hilo ndo lipite, na kusiwe na watu kunyang'anya fito. Unaona, sitaki kuingia kwa undani. Mimi sikaji upande mmoja au upande, na sina kisiasa kwamba nikae nini nini, lakini ambacho wewe unajua kabisa kama wewe Mtanzania, hiki kitatuletea umoja kama Watanzania. Mimi ninasema hivyo kwa sababu mimi nina uzalendo ndani yangu. Uzalendo mimi nimefanyia serikali yangu Tanzania miaka 13. Wengi tunakosa uzalendo, na ndio maana kuna vitu ambavyo unajua kabisa hiki inaenda kuleta umoja, alafu wewe unaleta vitu fulani, kwa sababu hata kama kwenye silence huongei chochote wakati unatakiwa uongee, hiyo nao ni shida. Lazima ijulikane huko pande gani kwa ajili ya ustawi wa taifa na pia tulioko ughaibuni. Unaona, siwezi kuongea zaidi ya hapo, lakini kikubwa ambacho tunajua kitajenga umoja, basi hicho ndo cha muhimu sana.
Naam, hayo ni ya hadhi maalum. Na kama ulivyosema, kama wana diaspora, tukiwa kitu kimoja na tukiwa tunashauriana mambo yetu kwa pamoja, basi kila kitu kinawezekana. Kumbuka mswada ambao upo wa hadhi maalum bado unahitaji marekebisho mbalimbali, na tumeona jumuiya mbalimbali zimependekeza marekebisho hayo, wana diaspora wenyewe wamependekeza marekebisho hayo, na Hatuna shaka ni jambo ambalo litasaidia kwa kiasi kikubwa sana jamii ya Watanzania ambao wanaishi nje na hata Watanzania ambao wanaishi Tanzania, kwani hii ni safari ambayo huenda ikawa inaelekea katika kiu ya kila mwanadiaspora ya Tanzania kuwa na uraia pacha. Naam, dada Violet, turudi kidogo katika harakati zako za life coach na ushauri mbalimbali. Unawashauri kitu gani Watanzania ama pengine hata sio hata jamii ya watu ambao ndio kwanza wameanza safari yao ya kutafuta maisha hapa Marekani, ni wageni kabisa? Hebu tupe ushauri wako, kwa sababu wewe umekuwa unazungumza na jamii ya diaspora ya nchi mbalimbali, sio Tanzania tu, na umekuwa nao karibu sana hao wahamiaji ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuja kwa njia tofauti na wamekuja na hadithi na simulizi tofauti. Hebu kutokana na uzoefu wako juu ya masuala haya, unawashauri kitu gani Watanzania, hususan Watanzania wenzetu ambao ndio kwanza wameanza safari yao ya kufika Marekani na kutafuta maisha?
Ya, nafikiri ile ya awali uliyoisema ya unani no, nani maalum, hadhi maalum. Nafikiri kama wana diaspora wanatakiwa kupiga kura au tu support. Mi nafikiri waende tu deep, waangalie tu. Lakini pia Tanzania, mi nashangaa kabisa ni kwamba serikali ya Tanzania inaogopa nini ya kuleta uraia pacha? Mimi hilo hata kama hatujafika, mnaogopa nini? Wanaogopa nini? Wanachoogopea? Naona wanajua kuna bongo ziko hapa, tukishaipa uraia pacha ni kwamba vile vinani labda sijui ni nini mifereji itafungwa, I don't know. Vyovyote itakavyokuwa, lakini mi wanaongea ukweli, lakini wanaogopea nini? Kwa hiyo jamani, wana diaspora, kama kuna kitu ambacho kinatakiwa kufanyika, kama ni kupiga kura au anyhow, nafikiri waweze kujitokeza. Lakini kwenye hili swala ambayo mimi kwa kweli naweza kulisimamia kwa wale wahamiaji ambao wanakuja Tanzania, wanakuja Marekani ughaibuni, iwe Ulaya au kokote. Na ndio maana mi natamani kila mtu, hata kama umepata visa, una mpango wa kuja Marekani, hebu angalia huko Marekani unakoenda kukoje, kwa sababu nchi yetu ya Tanzania bangi ni kosa la jinai. Huku bangi ziko tu, unanunua. Sasa vyovyote utakavyokuja katika nchi, angalia sheria za nchi na wewe unajipelekaje katika hiyo sheria, fuata sheria. Haya, kama kuna huku kuna mambo mengi yako tofauti. Kwanza utatengeneza pesa, eh? Utatengeneza pesa, sisemi kirahisi, lakini utakuwa na pesa nyingi kuliko ulivyokuwa Tanzania. Wanasema ili ufahamu tabia ya mtu, mpe mamlaka, mpe pesa. Nafikiri hiyo vitu viwili, mamlaka, pesa, mamlaka na pesa. Sasa hivyo huku unakuja unakutana navyo na hapo, na ndio maana wengi unakuta hata ule uadilifu aliokuwa nao unampiga chini. Kwa nini? Kwa sababu amepata pesa, eh? Kama ni familia ndio kama hivyo, unaipiga chini, unaita yani unakuwa ni mushkeli. Kwa hiyo kikubwa jamani, mnaokuja angalia malengo yenu ni nini, fuata sheria, lakini yani uwe na akili yenye mtazamo chanya, kwa sababu kama huku una malengo, malengo yatatimia. Kikubwa wewe fanya research, fanya utafiti, ni nini ambacho unatakiwa kufanya. Lakini Watanzania ambao mlianza, jamani, kwa nini msiwe wazi kuwaambia wenzenu dhahabu iko sehemu fulani? Sisemi kwamba kuna machimbo, lakini kwamba kama kuna mtu anatakiwa kuchomoza, ndo mtu ameingia, mwelekeze, mwelekeze kama kuna kitu gani anatakiwa afanye. Kwa wale ambao mnakuja, jamani, karibuni, ni sehemu nzuri, lakini kuingia jela Marekani ni kugusa, ni kugusa. Na wale vijana ambao wanakuja hawajielewi, wanaona kila kitu, anaweza kavuta bangi akaingia hivi na hivi. Jamani, tuweze kusisitiza maadili ili kuweza kukwepa mambo yote ambayo yanaweza kakuingiza kwenye shida. Wengi tunakuja na familia very strong, zikifika hapa unaona na wazuri wanazaliwa kila siku. Kikubwa maadili jamani, katika kila jambo. Na kama ambavyo mnajua diaspora wanatoa awadi mbalimbali, basi wewe ambaye unafanya vizuri uweze kuchaguliwa, na wewe ambaye hujachaguliwa angalia kwamba kumbe ni sehemu ambayo kila mtu anaweza kaishi akastawi na akafanikiwa kwa kufuata sheria, kanuni na utaratibu wa nchi husika.
Watanzania ambao mumeanza ama mumetangulia kufika Marekani, kwa nini msiwaeleze wenzenu dhahabu iko mahali fulani? Ya, huo ni ushauri kutoka kwa dada Violet. Ya, Tanzania ambaye uko diaspora, ambaye unaishi Marekani, unaishi katika nchi za Ulaya ama nchi za Asia, nafikiri hii inakuhusu, na hebu niandikie maoni yako, unaionaje hiyo? Je, wewe unaweza kumweleza Mtanzania mwenzako ambaye ndo kwanza anaanza safari yake ya maisha, machimbo yako wapi ya dhahabu? Naam, dada Violet, tuingie sasa kidogo, turudi kidogo katika jamii ya Watanzania ambao wako Tanzania, ambao kwa namna moja ama nyingine wanategemea ndugu zao ama jamii ya Watanzania ambao wako nje msaada fulani. Ni vipi kama jamii ya diaspora inaweza kusaidia jamii ya Tanzania ambayo wanaishi Tanzania katika masuala mbalimbali yakiwemo kielimu, kiafya, kimazingira na vitu kama hivyo? Vipi kwa pamoja tunaweza kufanikisha hilo?
Ya, kwa umoja wetu inawezekana. Ni kuweka vipaumbele na kufikisha taarifa muhimu kwa wahusika. Nafikiri tukiwa na uongozi mzuri, let's say diaspora tunataka kupeleka labda kuchimba visima au jamani elimu ikoje, mitaala au ikoje au some maendeleo. Inawezekana kwa sababu tunajua dola iko juu, shilingi iko chini. Kwa umoja wetu unaweza ukaleta nguvu ya kuleta maendeleo makubwa tu. Na kama kunakuwa na kuna hizo madisaster, unakuta kuna mafuriko, kuna nini, wadada na wakaka, watu ambao tuko nje ya nchi, na kama tunaweza kuwasiliana namna ya kusaidia. Mimi niwaambieni tu tuondoe ubinafsi, lakini pia tuwe na uwazi. Unaona? Sio ile unatoa hela kama zile NGO za enzi hizo, sijajua siku hizi. Unatoa hela kwa ajili ya kwenda kusaidia afu inaishia kwenye mifuko ya watu, na hiyo ndo mara nyingi inavunja mioyo ya watu. Kwa hiyo mimi ninachoona mafanikio kwa nchi yetu, tunajua elimu, sijui kuna nini yale maendeleo, basi tuweze kuunga mkono. Kikubwa tuwe na ile leadership, uongozi ambao uko wazi na unashusha kila kitu kwa watu ili tuweze kufanikiwa.
Naam, asante sana. Anasema tuondoe ubinafsi na tuwe na uwazi pia na serikali ambayo itaweza kushusha hiyo miradi ama hayo misaada ambayo itatoka diaspora kwa wananchi. Naam, dada Violet, tuingie katika medali za kisiasa kwa uchache wake. Wewe ni Mtanzania na sasa hivi Tanzania ni baadhi ya nchi chache sana ulimwenguni ambazo rais wake ni mwanamke, na tumeona hivi karibuni pia Mexico imechagua rais mwanamke. Lakini kubwa zaidi, kwa sababu wewe uko Marekani, ambalo ningependa tuligusie kidogo, hivi karibuni rais aliyekuwa madarakani Joe Biden aliamua kutokana na sababu mbalimbali kuto kugombea urais tena wa hapo miezi michache, siku chache zijazo, na badala yake Kamala Harris ambaye ndiye makamu wa rais wake anachukua nafasi hiyo kama ni mgombea urais. Hii inaleta hamasa gani kwa jamii ya wanawake, kwa jamii ya kina mama, hasa wewe ambaye unaziona zile hisia za kuwa na rais mwanamke katika nchi yako, lakini pia na mategemeo pengine kwa mara ya kwanza Marekani inaenda kupata rais mwanamke pia? Naam.
Mi nalichukulia vizuri kabisa kwa sababu wanasema kuna kitu tuna wazungu wa Kiingereza wanasema blessings in disguise. Yaani kwamba inaweza ikatokea jambo, kwa mfano kama Tanzania nchi yetu, aliyekwenda rais ambaye bahati mbaya alifariki, unaona hayati, yaani kamkuta yule mama kwamba anatakiwa awe rais na amekuwa rais na anafanya kazi vizuri. Na hapa imetokea kwamba sio huyu aliteuliwa achaguliwe urais, lakini katokea wa juu ameamua ku step down. Kwa hiyo hii mimi naona ni fursa na kwamba kina mama tunaweza, Akina mama tunaweza. Siko hapa mimi kupigania chama fulani au chama fulani, lakini ninaona kwa mwanamke, unaona kuna wakati fursa inaweza kukujia.
Kwa mfano mimi nishangaa, yani ametangazwa leo kwamba Kamala Harris atakuwa mgombea wa rais, yani vitu vimeundwa na mimi nikawa naalikwa, ingia Zoom na nini, hawajui mtu unapiga kura au upigwi au upigi. Kwa hiyo nimeona kuna mwamko, wanawake tushikamane, wanawake tutoe support, unaona. Na mimi ikaingia hapo hapo, ninaandaa Women Arising Conference, una rise from where? Unaona kuna mambo mengi ambayo wanawake tunapitia. Kwanza hata hiyo kwamba mwanamke tu ni wa kwenda chini, lakini tunajua tuliumbwa, tuna vitu vikubwa ndani yetu. Unaona, tuna leadership skills ziko tu za kutosha. Alafu sisi ni majasiri, tuko fearless. Unaona, sisemi kwamba wote, lakini asilimia kubwa tuko hivyo kwa sababu ya yale jinsi tulivyoumbwa na mambo tunayopitia. Kwa hiyo mimi ninachosema, Watanzania wenzangu, wa mama mlioko huko, najua mlipata ujasiri, mna rais wa kike, unaona. Na hapa mimi nasema wamama tuamke, ambao mna uwezo wa kupiga kura, kapige kura. Sisemi kwamba ni chama gani, lakini mimi I'm proud of wanawake ambao wanafanya vitu ambavyo ni vya kipekee katika jamii. Na pia mimi ninafurahi kwa sababu ni mwanamke ambaye najua na vitu vikubwa ndani yangu ambavyo vinatakiwa vitoke vibariki dunia kabla sijafa.
Naam, asante sana. Unamsikia dada Violet anasema na yeye pia ana vitu vikubwa ambavyo vinatakiwa vitoke ili visaidie dunia kabla hajafa. Na bila shaka miongoni mwa hivyo vitu vikubwa ni wewe kuwepo katika kipindi chetu cha SUKI Podcast kutuelezea safari yako na kutupa maoni na kubadilishana mawazo mawili matatu. Mtazamaji na msikilizaji wa SUKI Podcast, jina langu ni Iddi Mtumweni na kumbuka niko na dada Violet. Huyu ni Mtanzania ambaye anaishi Marekani na ameanzisha kampuni yake ya Life Coach, na tunabadilishana mawazo kutokana na yale ambayo anayafanya, changamoto na mafanikio ambayo anayapitia katika safari yake ya maisha. Na wewe niandikie kwenye sehemu ya maoni katika haya ambayo tunazungumza. Asante kwa kuendelea kufuatilia kipindi chetu. Naam, tukiwa tunaendelea, ulitujuza kidogo hapo mwanzo wa kipindi chetu katika utambulisho wako kwamba wewe pia ni mwandishi wa vitabu, na mimi katika pirikapirika, katika pitapita katika mitandao mbalimbali ya kijamii nimekutana na hichi kitabu pia, na nafikiri ni moja ya sababu ambayo niliamua pia kukualika katika kipindi chetu leo. Umeandika kitabu kinaitwa Winning Strategies for Success, na kitu kikubwa zaidi katika hichi kitabu ni mtu ambaye umeshirikiana naye, Brian Tracy. Ni mtu mkubwa sana, ni author mkubwa sana, ni mtunzi mkubwa sana, na ni mhamasishaji katika masuala ya mafanikio maarufu sana ulimwenguni. Hebu tugusie kwa nini Winning Strategy for Success, alafu ambayo inahusiana na success in business in any market.
Kama nilivyojitambulisha hapo awali, mimi ni life coach, lakini pia ni mwandishi wa kitabu. Hiki ni kitabu changu cha kwanza. Historia, wanasema ukiona kitu kimetendeka, jua kuna historia chini yake. Mimi nikiwa Tanzania, nikiwa nafanyia kazi PCCB hiyo TAKUKURU, nikawa ni mtu ambaye siku zote nilikuwa na mtazamo chanya. Kwa hiyo nilikuwa nasoma sana vitabu vya Brian Tracy, The Power of Positive Thinking na nini, Eat That Frog, nikawa nasoma vitabu. Kwa hiyo yani akili yangu nikawa naona, hata nilikuwa naona kuna wakati niliposafiri kwenda Vienna nikiwa Mtanzania peke yangu kuwakilisha kwenye mambo ya mapambano dhidi ya rushwa kule. Nilienda na kitabu nasoma, yani naona kwamba jinsi ambavyo mtu akili yako inaweza kabadilika mtazamo, alafu ukafanya vitu vikubwa. Kwa mimi nilivyokuja Marekani nikaendelea kuishi na nini, basi kipindi wakati naanzisha hii biashara yangu ya Unique Journey Life Coach, nikaona tangazo, huyu Brian Tracy akasema nataka kuandika kitabu na watu mbalimbali duniani. Kitabu kimoja kinakuwa na waandishi wengi, tuko watu 20 dunia nzima. Kwa hiyo mimi nikasema wow, na sio bei rahisi, unajua kuandika kitabu na bilioni na huyu mtu ambaye. Kwa hiyo nikajilipua, Kiswahili tunasema nikajilipua, kwa sababu pesa nilikuwa nayo na uwezo ninao na akili ninayo na kila kitu. Kwa hiyo nikafanya hivyo, nikatengeneza kitabu. Kwa hiyo waandishi tuko wengi humu, na uzuri wake Uzuri wake mimi nilienda na kampuni yangu Unique Journey Life Coach ambayo inahusika na wageni, unaona, wahamiaji. Ndicho nimeandika mimi humu, umeona, ndipo nimeandika kwamba Unleash Business Brilliance, Thriving as Newcomers. Umeona namna ya kuthrive kama we ni newcomer, mgeni, mhamiaji, Mtanzania, mtu unatoka Afrika au nchi yoyote Tanzania, kokote ukaja ughaibuni, namna gani unaweza ukafanikiwa. Ndio mimi huyo, na story yangu iko hapo kwamba mimi nilitumia kwamba maumivu niliyoyapata mimi katika familia yangu na nini, hiyo ndo ilinipeleka hapa. Kwa hiyo sasa majaribu ni mtaji, na hii mimi ndo kwa mtaji wangu nimeandika, ndo kitabu changu cha kwanza. Sisemi kwamba story yangu very scary ndo ije ikusumbue, lakini na mtazamo kwamba kama mimi nilikuwa nasoma vitabu vya huyu jamaa alafu nikawa namuadmire sana, saa hizi tunaweza kuongea, ninaweza nikafanya interview naye, nimefanya naye kazi, na jamani, kitabu hiki ni kizuri, kwa sababu mimi nina topic moja humu. Hii ni international book hii. Nimeandika na watu wako Egypt, watu wako Portugal, watu wako England, watu wako si Ufaransa, wako Arizona. Kwa hiyo saa hizi naanza kukutana na wale waandishi. Kwa hiyo mimi nanipa exposure. Juzi tu nimekuwa Arizona kwa mwandishi mmoja hapo, na kule nikakutana na waandishi wengine kutoka Canada. Kwa hiyo inanipeleka mimi kwenye platform ya global ambao mimi waandishi wenzangu sasa naweza kuingia kwenye group, nina chat na mtu yuko Uingereza, mtu yuko Ulaya, mtu yuko wapi, unaona. Kwa hiyo sasa mtu yeyote atakayenunua hiki kitabu ananunua ni kama vitabu 20 ndani ya kimoja, ila utakutana na kitu ambacho kinahusiana wahamiaji. Ni mimi tu ambaye nimeandika, na waliniambia, "Violet, we selected you because of your uniqueness." Umeona, walinichagua mimi kufuatana na ujumbe nilio nao, kufuatana na dunia ilivyo saizi, chaos kila sehemu, wahamiaji wako kila sehemu. Hivyo hiki kitabu ni cha muhimu sana, wale wafanyabiashara, sijui wale wa real estate, yote yako humu. Kwa hiyo hiyo ndo historia yangu, kwa nini niliamua kununua, kwa nini niliamua kuwa mwandishi. Na kuna vitabu vyangu mwenyewe vinakuja vingi tu, hiki nimeona iwe kama ufunguo, na watu wakiona da, wewe uko na Brain Tracy, wewe vipi, ulimtoa wapi huyu?
Naam, well, yeah, kwa sababu hata mimi ndo kitu ambacho nilijiuliza na kuona uko na Brian Tracy kwenye cover page ya kitabu. Kwa hakika ni uthubutu, ni uthubutu na nafikiri kwa mara ya kwanza ni Mtanzania wa mwanzo wewe ama mwana Afrika Mashariki ama baadhi na hata Sub-Sahara country wa kuandika kitabu kama hicho na Brian Tracy. Hongera sana kwako wewe na dada Violet, tunajivunia sana uwepo wako wewe pia. Well, na kama ulivyosikia walivyokuambia kwamba we selected you because of your unique story. Indeed, una unique story kama lilivyo jina la kampuni yako Unique Journey Life Coach. Mtazamaji na msikilizaji, well, wasiliana na dada Violet, tutaweza kuangalia namna gani tunaweza kupata hizo nakala za kitabu chake, kwa sababu mimi na wewe pia ni wapenzi wa vitabu, hasa vya wale watu wa karibu ambao kwa namna moja ama nyingine tunajuana nao. Watanzania ni muhimu kusonga mbele kwa pamoja, na mtu kama dada Violet hakika anahitaji ulinzi wa kutosha. Si kitu rahisi kutunga kitabu na watu maarufu kama hivyo. Hongera sana. Kama Suki Media bila shaka tunaweza kutafuta namna ya kuzungumza zaidi kuhusiana na hicho kitabu na yale ambayo umeandika, lakini kwa leo kutokana na muda tunaweza kumalizia kipindi chetu. Wewe ni mlezi wa vijana na uko na vijana kwa karibu sana, hasa kupitia Unique Journey Life Coach. Hebu tupe neno lako la mwisho katika kipindi chetu cha leo, ushauri wako kwa vijana katika masuala mbalimbali ambayo kwa sababu hii ni forum ambayo tunakutana na vijana mbalimbali, tunawaalika vijana mbalimbali, na bila shaka wafuatiliaji wakubwa sana wa podcast yetu pia tunatazamia kwamba ni vijana. Tungependa kusikia ushauri wako.
Yeah, vijana ni wa muhimu sana. Unasikiaga hiyo, vijana ni taifa la kesho. Vijana tunawapenda, vijana wanapambana Najua mnapambana vijana na mambo mengi sana katika haya maisha, lakini kuna kitu kimoja ambacho mimi ninapenda sana kuwashirikisha vijana kwamba wewe jua ndo linachomoza. Vijana wetu jua ndo linachomoza kwao. Kwa hiyo the early the better, mipango ya mapema, kwamba uwe na dira wapi unaelekea, kwa sababu ukiwa na dira, wanasema hivi, failure to plan, you are planning to fail. Kwa hiyo ukishindwa kupanga mapema, unashindwa kabisa mapema. Kwa hivyo mimi ushauri wangu kwa vijana, pick up roses, wewe chuma maua, achana na miiba. Wengine unajua kwa nini mimi juzi tu nimekuwa kwenye podcast ya mtu nikawambia vijana wetu wengine wamepitia katika familia yenye misukosuko. Ile misukosuko ni ya wazazi wako. Wewe kama wewe una msimamo gani? Na mimi katika hii kampuni yangu ya Unique Journey Life Coach nina huduma muhimu kwa ajili ya vijana, umuhimu wa kuwa na maadili yani ya deep, yani ya ndani, micro integrity and long term planning. Hiyo ndio itawasaidia vijana kubaki kwenye njia kuu, kwa sababu wewe kijana ukiwa mwadilifu hautaanza mambo ya uzinzi ukiwa bado mdogo. Utakuwa na malengo, unapenda familia yako iweje, mtoto una watoto kwa Rehema, kwa Fatuma na kwa Naomi, yani watoto wako kila sehemu, kwa sababu kama utajipanga mapema unakuwa unapevuka, lakini uko na dira kwamba mimi ninaenda kutengeneza familia namna gani. Mambo ya keria, kwamba wewe utakuwa unafanya kazi gani, unajua kabisa wewe umezaliwa una kitu gani ndani yako, kama ni kuchora, kama wewe ni engineer, kama ni rubani, unafanya nini ili uweze kufikia yale malengo. Kuna vijana watakwambia come this way, tuvute. Na kama wewe ni mhamiaji, umetoka nchi za Afrika, Tanzania, umekuja hapa, huku unakutana na bangi, wanaita ni nini, herbs, wanaita roots something, wana majina yao, na huku unaenda tu dukani unanunua. Unaona? Sasa ukija huku ni kugusa tu. Jamani, tuna vijana wengi wako prison, wako ni wapi huko wanaita, wako gerezani, na wengine tumewapoteza, na wengine wako kwenye rehab, wako kwenye kurecover kutokana kwenye madawa. Kwa nini wameenda vile? Unapata depression kwa sababu unasema wewe umekuwa, oh, maziwa ni makubwa, oh, sijui nini, image, body image. Kwa vyote hivyo katika Unique Journey Life Coach sisi tunawaambia vijana, jitambue vile ulivyo. Unaona, na kwamba ulizaliwa ni mtu wa muhimu. Weka mpangilio wa maisha yako. Alafu hata kama hauna support yoyote nyumbani, na wamama, wa baba, uncles mlioko kokote, jamani, kuna wimbi la mmomonyoko wa maadili. Si hata Tanzania yapo, yani kama ugonjwa wa dunia nzima, lakini inawezekana ukachomoka tu ukawa na mipango kwamba mimi iende mbele, iende tuende nyuma, mimi nitasimamia mpango wangu, na inawezekana. Na huko Marekani, sehemu ambayo unaweza ukakua vizuri sana jamani, huku hatufi njaa kama kule. Kwa hiyo jamani, tujitahidi, jiweke kwenye swala la maadili. Unajua mtu mwadilifu ni nani? Ni yule ambaye anatenda kitu ambacho ni cha, anafanya jambo ambalo ni la ukweli hata kama hakuna mtu, ni la maana hata kama hakuna mtu anamwangalia. Alafu mtu ambaye ana maadili ni kwamba wewe ni kama una uti wa mgongo. Kama huna maadili ni kama zombi, yani ambaye wewe sio mtu wa kutegemewa. Unaona? Kwa vijana tupo kwa ajili yenu, tupo kwa ajili ya kuwasapoti. Tunajua changamoto mnazopitia, ukuaji wenu, mambo ya hormones na kila kitu, lakini ukiwa na mpango na supporting system inawezekana. Haijalishi, hakuna mtu wa kumlaumu. Yani kama hujafikia malengo yako, hakuna mtu wa kumlaumu zaidi ya wewe mwenyewe. Utalaumu vitu vingi, serikali sijui nini na nini, au sijui wazazi vilienda vikashuka. Hapana, vyote hivyo unaweza kuvipangua na bado ukachomoza. Asante sana.
Kama haujafikia malengo yako, hakuna mtu wa kumlaumu. Utalaumu serikali, utalaumu familia yako, but mwisho wa siku wa kulaumiwa ni wewe mwenyewe. Huo ni ushauri kutoka kwa Dada Violet. Bwana, nikushukuru sana kwa uwepo wako katika kipindi chetu cha leo, na sina shaka mtazamaji na msikilizaji amejifunza vitu vingi sana. Nikutakie majukumu mema na endelea na pirika pirika za kazi. Asante sana kwa muda wako.
Asante sana, nashukuru sana Idi.
Mtazamaji na msikilizaji wa SUKI Podcast, huyo ni Madam Violet ambaye ni life coach ambaye anamiliki kampuni ya Unique Life Coach Journey nchini Marekani. Ni Mtanzania mwenzetu huyo, na kutokana na yale ambayo ametusimulia, basi sina shaka umepata kujifunza vitu vingi sana, safari yake ya maisha, kuamua kuacha kazi katika taasisi ya umma nchini Tanzania na kuhamia Marekani, na yale aliyopitia hadi kuamua kuanzisha kampuni ya Life Coach. Tumejaribu kugusia kwa muktasari kabisa mawazo ya hadhi maalum na yale ambayo yanaendelea, maadili katika jamii amezungumzia hapo kwa kidogo, ile hamu na shauku kama kina mama kuwa na rais mwanamke nchini Tanzania na pengine inavyotegemewa pia hata hapa nchini Marekani kutokana na kampeni za uchaguzi ambavyo zinaendelea. Hayo yote tumeyagusia. Kumbuka na wewe unao nafasi pia kuniandikia maoni na mawazo yako kutokana na mazungumzo yetu haya. Jina langu ni Iddi Mtumweni na mimi sina la ziada hadi kipindi kijacho.